Neema ya kuwa mtumishi. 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 Au Biblia inaweza kuandika neema ya kuwa mwakilishi wa Mungu katika uso wa dunia. Neema ya kuwa mwakilishi wa Mungu katika uso wa dunia hii. Neema ya kuwa mwakilishi wa Mungu au neema ya kuwa mtumishi, neema ya kumwakilisha Mungu katika uso wa dunia hii. Kumbuka wakati ule walipokuwa wamekamatwa, walishikwa Waisraeli wengi kuelekea Babeli. Ilikuwa Babeli eh? Akina Shadraka walikuwa Babeli eh? Wakashikwa watu wengi ambao walikwenda katika nchi ya Babeli, walikamatwa kama mateka, wakapelekwa Babeli. Na kipindi hicho, lakini miongoni mwao walikuwa watu wengi, lakini tunasikia watu leo wakitajwa sana, alikuwa Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Watu wanne. Hawa ndio watu ambao walikuwa kipekee sana, wanatajwa sana wao walipokuwa Babeli. Haina maana kuwa walikuwa wao peke yao, lakini kwa nini wao wenyewe wao famous kuliko watu wengine? Na kwa nini walikuwa tishio kwenye nchi ya watu? Mmoja ni mateka, lakini bado wale wale waliowateka hawajiamini, wanaanza kuzungumza habari za kina Daniel, wanazungumza habari za Shadrach, wanazungumza habari zao. Kwa nini? Ni kipi alichokuwa nacho akina Shadrach? Kipi alichokuwa nacho Daniel ambacho kile kinawashangaza watu wengine wakawa wanashindwa kupata amani? Niachana kila Shadrach na Abednego. Tangu Daniel. Neema ya kuwa mwakilishi wa Mungu. Unajua, unapokuwa mwakilishi wa Mungu tayari Mungu yupo na wewe wakati wote. Shida kubwa, hata unapotoka nyumbani, unaposema na kwenda kanisani, automatically Mungu yuko ndani. Shida ni kwamba wewe ufahamu wako wa kujua Mungu yuko ndani yangu ndio haupo. Yaani unapokusudia kwamba leo lazima niende wapi? Ibadani. Anayekufanya uende ibadani sio wewe. Anayekufanya ibadani ni Roho Mungu aliyeko ndani yako ambaye anataka kupeleka sifa mbele ya Baba yake. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kupresent mambo ambayo sisi hatuwezi kuyapresent. Anatuombea, anaomba mengine tukiwa wenye sifa, anasifu sifa ambayo sisi hatuwezi kusifu, mbingu ikafurahi. Kwa hiyo tusaidia, hutuwezesha tuwe abuduo sahihi. Sasa huyu Roho Mtakatifu kipindi kile, kwa nini hawa watu wakawa famous sana? Kwa sababu ndio walikuwa wachache waliokuwa wanajua ndani yao wana Mungu.
Oh, yes, Papa.
Walikuwa wachache hao watatu, lakini walikuwa wanne. Lazima habari ya huyu mtu wanne ambaye ni Daniel peke yake. Hao wachache ndio walikuwa wanajua wana Mungu ndani yao, wana roho ndani yao wanaowasemesha. Wengine wengi hata hapa ndani mna roho wa Mungu lakini hamjijui, mnasemaga machale na hisia, wasanda wenyewe. Sorry. Sasa shida iko kwa nini hao wakawa gumzo? Kwa nini wao walikuwa watu wakisikia habari zao wanashtuka? Wakipita mahali watu waacha kuongea. Ulishakupita mahali watu wakanyamaza kwanza, then ukapiga hatua kadhaa mbele wakaanza kuongea. Ilishakutokea hiyo design hiyo? Umepita wakati unasogea pale watu wanaima kimya ghafla. Wakati wa haki mtu ameshika simu, wakati wao huko walifika mahali pale wanapiga simu zao. Ulifika pale wanashika simu. Ulipovuka wakaendelea mazungumzo. Ndio kiwango cha kina Shadrach walipokuwa wakipita Babeli kwa vijana watu wengine wananyamaza kwanza, wakishapita wanasema umeona hao